Msikilizaji ameandika Kristo Studio milele amina. Anasema wana Dar es Salaam watajivunia kupitia yeye Rugambwa. Na kwa nini yeye hakuzikwa Dar es Salaam?
Kwa kweli kama anamaanisha Kardinali Rugambwa alizikwa Bukoba katika kanisa kuu alilolijenga mwenyewe kuanzia mwanzo. Hivyo ndiyo sababu aliona kweli kanisa la Dar es Salaam lina maaskofu wengine tayari ambao wamezikwa mle, akaona na kanisa la Bukoba alilolizika nalo liwe na historia ya maaskofu kadhaa ambao wamezikwa katika kanisa lake hilo. Hivyo amezikwa katika kanisa la Bukoba kwa sababu alitaka azikwe pale Bukoba, ilikuwa achague au Bukoba au Dar es Salaam. Na lile la Bukoba ni yeye aliyelijenga na kulifungua mwaka 1968, na ile sehemu lilipojengwa ardhi ni yeye aliyeitafuta. Hivyo akaona afadhali azikwe pale. Lakini Dar es Salaam kuna mambo mengi sana ya kujivunia ambayo kwa kweli yeye ameyaanza. Kwanza yeye ni askofu mkuu wa kwanza mwa Afrika katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyu ambaye ni kardinali wa kwanza mwa Afrika katika Afrika nzima, lakini ndiye askofu mkuu wa kwanza mwa Afrika pale katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na alifungua Dar es Salaam kwa wamisionari wengine. Alipofika pale Dar es Salaam alikuta karibu wamisionari karibu wote walikuwa wanafanya kazi pale walikuwa Wakapuchini. Na Wakapuchini walifanya kazi nzuri sana. Baada ya Wabenediktini kuondoka, Wakapuchini wakaingia wakafanya kazi nzuri sana. Lakini yeye akakuta pale wako Wakapuchini, ndiye akafungua mlango, wakaanza kuingia wamisionari wengine wengi sana, wengine sana, na ndio wanaendelea kuingilia mpaka leo. Na hii imesaidia. Unapoona wanafungua maparokia mengine, ni ule mlango aliofungua yeye wa kupokea wamisionari wengine kutoka sehemu mbalimbali. Alianza kwa kupokea mapade kutoka majimbo mbalimbali, hasa kutoka Songea, kutoka Moshi, akapata kutoka na Bukoba, yani majimbo yalikuwa na mapade wengi wengi, wakaanza kuwaleta pale Dar es Salaam. Akasema ili kusudi watu wajisikie waone kwamba na Waafrika mapade wapo. Na yeye ndiye, na pale Dar es Salaam vile vile alifanya kazi kubwa sana. Ndiye aliyejenga seminari ya Segerea, ya nani ya Segerea, seminari ya Segerea ambayo ni seminari kuu, ambapo alitaka seminari ya Segerea iwe karibu, inuke ule utaalamu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ili iamke katika hadhi na iweze kutoa digrii za kidini. Na leo mpaka leo Segerea inatoa digrii za kidini, hasa ikiungana na chuo kikuu cha Urbaniana kule Roma. Alijenga vile vile seminari ndogo ya Visiga. Aliona mapadi hawatoshi. Sasa hivi polepole mapadi wanaanza kuwa wengi wa Afrika, wa Dar es Salaam penyewe. Ni kwa pale alipojenga seminari ya Visiga ambayo imesaidia kuleta mapadre wazawa, mapadre wazawa. Vile vile katika jimbo kuu la Dar es Salaam alianzisha shirika la madada wadogo ambao ni shirika la masista wa Afrika wazawa wa Tanzania ambalo ni la jimbo la Dar es Salaam. Mambo mengi sana alianzisha, alipanua akawaunganisha watu wa makabila mbalimbali, akaanzisha halmashauri ya walei, ndio alikuwa ameanza pale. Dar es Salaam ikawa ndio kitovu cha uanzishwaji wa halmashauri ya walei. Zamani hazikuwepo halmashauri za walei, lakini Dar es Salaam ikawa kitovu, akiwepo pale yeye ya kuwahusisha walei. Alishaanza mambo ya Bukoba kuwahusisha walei, lakini alipokuja Dar es Salaam ndiye akaanzisha halmashauri ya walei, akaanzisha vyama kama WAWATA katika upande wake. Kwa kweli Dar es Salaam amefanya kazi kubwa sana, na sasa tunayo hospitali ya Rugambwa, hospitali ya Ukonga. Alipigana sana sana. Nakumbuka nilikuwa naandika na naongelea juu ya historia hiyo, nani Askofu Mkuu Ruwaichi aliponialika nije kuliongelea katika siku wanapoadhimisha kardinali pale katika hospitali ya Rugambwa pale Ukonga, nilikuja kuongelea jinsi gani alivyokimbizana, alipofanya kazi kubwa sana kuanza kupata ardhi pale ya Ukonga, na pale kuweza kufanya nini, kuweza kuweka ile zahanati, baadaye ikawa kituo cha afya na sasa ni hospitali. Tunamshukuru Kardinali Pengo aliyegeuza jina na kuita hospitali ya Rugambwa. Hivyo kwa kweli, ingawa alizikwa Bukoba, lakini katika Dar es Salaam amefanya mambo makubwa sana, na Dar es Salaam inapaswa kumkumbuka na kumwenzi.
Hakika tumwombee pumziko la amani.
Amina.